Ester Chaula, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Singida. Napenda kuchukua fursa hii kuzungumzia masuala mbalimbali ya kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Katika halmashauri ya wilaya ya Singida, zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wake wanajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na uvuvi, na pia halmashauri asilimia zaidi ya 80 ya mapato yake yanatokana na shughuli za kilimo na uvuvi ndani ya halmashauri. Kwa upande wa kilimo, mazao makubwa ambayo yanazalishwa katika halmashauri ya wilaya ya Singida ni alizeti, vitunguu, dengu, mahindi pamoja na mazao mengine ambayo yanazalishwa ingawa si kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa upande wa mifugo katika halmashauri yetu tunayo mifugo kama kuku wanapatikana kwa wingi sana, ng'ombe, mbuzi, kondoo, bata, punda pamoja na mifugo mingine. Lakini katika halmashauri ya wilaya ya Singida pia tuna shughuli za uvuvi ambapo tunayo jumla ya mabwawa matano ambayo yanazalisha samaki pamoja na dagaa. Na katika kipindi hiki tunashuhudia uendelezaji mkubwa wa shughuli za kilimo katika halmashauri yetu ambapo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imeweza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji pamoja na ubora wa mifugo katika halmashauri yetu. Kwanza kabisa katika halmashauri yetu tumekuwa tukipokea mbegu za ruzuku za alizeti pamoja na mahindi kwa takriban misimu mitatu ya kilimo sasa, ambapo mbegu hizo hupatikana kwa kuchangia gharama. Gharama kiasi inalipwa na wananchi, lakini gharama nyingine inalipwa na serikali. Na kwa msimu huu wa kilimo tumeweza pia kuwa na mbegu za kisasa zaidi za hybrid katika upande wa zao la alizeti. Lakini pia serikali imechukua jukumu la kutoa mbolea ya ruzuku ambapo sehemu pia ya gharama inalipwa na serikali na mwananchi anachangia kiasi cha shilingi 70,000 kwa mbolea ambazo zinatumika katika mazao niliyoyataja hapo awali. Lakini serikali pia imeendelea kuchukua juhudi ya kudhibiti wadudu na ndege waharibifu wa mazao ambapo kumekuwa na taratibu zinazofanywa kwa ajili ya kuangamiza ndege waharibifu kama kwelea kwelea, ambapo ndege ya kupulizia viuatilifu imekuwa ikifika mara kadhaa kila tunapotoa taarifa ya uwepo wa ndege hao waharibifu. Sambamba na hilo, bado juhudi za serikali zimeendelea katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha masuala ya mifugo, ambapo chanjo mbalimbali zimekuwa zikifanywa kwa njia ya kampeni, ambapo mifugo imekuwa ikipata chanjo ili kuhakikisha tunakuwa na mifugo bora ambayo inazalisha kwa kadri inavyotakiwa. Na hivi karibuni tumekuwa na chanjo ambayo imechanja mifugo aina ya ng'ombe na kuweza kuwaepusha na milipuko ya magonjwa. Lakini pia kupitia maafisa ugani, elimu kuhusiana na kilimo bora imeendelea kutolewa katika maeneo mbalimbali, na serikali imeweza kufanikiwa kuajiri maafisa ugani katika kata zote 21 za halmashauri ya wilaya ya Singida ambao wanashirikiana na wakulima katika kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka na wakulima wanapata elimu ya kilimo bora pamoja na ufugaji. Sambamba na hilo pia maafisa ugani hawa wamepata mafunzo pamoja na vitendea kazi kwa ajili ya kupima afya ya udongo ili kuhakikisha kwamba mkulima anafahamu afya ya udongo wa shamba lake, ni zao gani sahihi katika shamba hilo, na je, anatakiwa kutumia mbolea ya aina gani ili kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka na kuwezesha kupata mazao zaidi ambayo yataweza kuinua kipato cha wananchi wetu.